Sababu ukisoma atakayekuja mtu hakudanganyi, utakuwa unajua kilicho sahihi na kilichokuwa si sahihi, hutohangaishwa. Lakini leo kama hujui, huyu huko kakwambia hivi, huyu huko kwambia, utasema utavurugika akili. Kwa hiyo
Maulid inatokana na neno walada, yalidu yuladu maulidun, au sio? Sasa kama iko ni masdari ya walada hii, hili ni jina lililopasuka huko. Sasa kwamba huu ni uzao. Sasa ukisema maulidi nabii ni uzao wa mtume, halafu waje tuambia kwamba uzao wa mtume ni uzushi. Wewe una akili? Wewe mzima?
word and opposite, alkalimatu wal aks, neno na kinyume chake. Man jitahada wajada, hiyo mnaijua haraka haraka, wagada wagada. Sasa kinyume chake je? Waman lam yajtahid lam yajid, aliyokuwa hajitahidi hapati.
Kwamba ni mkusanyiko wa vyuo vya jimbo. Sasa hivi vyuo vya jimbo, mimi naomba Mwenyezi Mungu atupe baraka, atuongezee kwa wale waliokuwa na shetani jini na shetani watu. Kuna watu wanaleta maneno ya kuvuruga dini,
Na walimu wa madrasa na waonya ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-asa lazima itumike, lazima itumike. Ile ndio inafanya mambo sawa. Tujitahidi. Ombi langu kama tulivyoshirikiana kumsifu Mtume, tushirikiane kwenye taaluma kwa jimbo. Wakirudi skuli waje chuoni, wakija chuoni waende skuli, wagawe sawa sawa masaa kama tulivyofanywa sisi na wazazi wetu. Kwa nini wao wasifanye? Atafanya juhudi hiyo, juhudi ndio inayotakiwa, ndio inaleta mafanikio.
na ukiomba siku zote tulia kidogo tu. Kwanza mimi nishukuru, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu kujalia tukafikia kusema kwamba tukaeni kuja kumswalia Mtume. Ili jambo ni muhimu. Viumbe wote wa dunia, viumbe wote, idadi ya mchanga, mchanga una idadi gani? Samaki baharini wana idadi gani? Maji yana lita ngapi? Majani ni mangapi katika ulimwengu? Yote hayo kama watamswalia Mtume hawajafikia upewa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah, wale mabwana wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ameanza yeye kumsifu Mtume kwa kusema kwamba yeye anamswalia, halafu akasema malaika wanamswalia na Waislamu watu wote tumswalieni nani? Bwana Mtume. Sawa? Wanasema inna Allaha amarakum bi amri bada abihi binafsi, kakupeni amri mambo yote. Mungu hajasema kwamba yeye anafunga, wala hajasema kwamba yeye anaswali, wala hajasema ibada tunazofanya kwamba yeye anafanya, lakini anasema amarakum bi amri bada abihi binafsi, kakupeni amri alafu yeye mwenyewe kaanza kuifanya. Wathanna bimalaikati qudsi, alafu akaleta namba mbili kwa malaika wake watakatifu wamswalie Mtume, halafu wathallatha kwenu nyinyi almalaikatu aljini wal insi. Namba tatu ni yetu sisi, tumswalieni Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
جميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية.
ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمي الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاعة القصية. ابن كلاب واسمه حكيم مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية.
وقسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، عينة الثمار وأدنى شجر للجاني جنان.
Jimbo letu la Chumbuni tumekusanyana kuiadhimisha tarehe adhima aliyozaliwa. Tumekusanyana kuiadhimisha tarehe adhima aliyozaliwa. Leo ndio siku njema tukingojea, wakati umetufikia, wajibu kushangilia. Leo ndio siku njema tukingojea, wakati umetufikia, wajibu kushangilia.
ورد أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني علي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما شكوى.
يلا يلا.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية.
Haya, twende sasa.
عليك صلوات الله عليك.
Ya
سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
أشرق البدر علينا واختفت منه البدور.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بصية الظلمات شك دجى ليس بشرف الذات المحمدية بصورته وأولكم بمعنى.
Barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kwa jina unaitwa nani na cheo chako katika shughuli yetu hii ya leo
Kwa jina anaitwa Maalim Ahmad bin Hussein bin Ahmad Walemba kutoka Almadrasa Al-Hussein ya Taalimu Al-Quran Al-Karim Mwembe Makumbi, njia ya Chumbuni.
na wadhifa wako katika shughuli yetu hii ya leo.
Wafu wangu katika shughuli yetu hii ya leo au katika jumuiya haswa, ni mshika fedha wa jumuiya.
Shekhe, katika maulidi haya ambayo leo tumeyafanya, jamii unaiambia nini kwa miaka ijayo? Kwa sababu sisi hii maulidi ya kumswalia Mtume siku hizi watu wamekuwa kidogo wakiyapiga chenga, lakini labda kupitia shughuli yetu hii ya leo, namna watu walivyohamasika, unaiambia nini jamii yetu?
Jamii naiambia kuwa tuendelee na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia tumsalie kwa wingi kama alivyosema mwenyewe Sheikh Said Jaafari Barzanji katika baadhi ya milango, washaka almalakani sadrahu sharifa ladaiha, malaika wawili walimpasua Mtume kifua chake, wa akhraja minhu alaqatan damawiya, wakamtoa kipande cha nyongo. Ndio maana Mtume akawa hakasiriki.
Mimi naitwa Mohamed Haji Omari na Chumbuni, ni mjumbe wa shehe wa hapa eneo hili la Chumbuni.
Labda unaionaje maulidi yetu haya leo ya kumswalia Mtume?
Maulidi mazuri tena anafurahia, ijapokuwa kwamba yalikuwepo, lakini sasa hivi yalikuwa hapa katikati yamezima, lakini kutokana na jinsi kwamba yalivyokuwa yalivyoanzishwa hivi sasa hivi, japokuwa yana changamoto nyingi sana zimetokea, Ninaloliomba mwakani tufanye uwanja wa mpira, kwa sababu humu ndani tumekuwa humu ndani tuputupu, lakini kufanya uwanja wa mpira kila alikuwa na macho yake atakuwa naona itakuwa ni nzuri zaidi kuliko humu ndani ya msikiti.
Inshallah.
Ni nzuri, lakini uwanja wa mpira itakuwa ni nzuri zaidi.
Una nafasi gani katika shughuli hii?
Mimi ni mwalimu kama walimu wengine, ila pia ni memba katika Mwanza Foundation.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi yakitokea masuala kama haya nahusika kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kupata support kwa walimu na mimi kubaki ofisini na kuweza kwenda mbio kupata ambacho walimu wanahitaji kwa niaba ya shughuli ambayo ilikuwa inahitajika pale.
Ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Hii fani tokea tuko wadogo katika madrasa zetu, ilikuwa walimu wanatukusanya, wanatuelekeza na kutufundisha moja baada ya jingine, alafu baadaye kila umri unavyokwenda unawatafuta wale wajuzi, wanakupa yale yaliyokuwa makubwa zaidi ambayo uliyakosa wakati wa udogo.
Labda kwa sasa unao wanafunzi ambao wewe unawafundisha hii fani,
Kwa hiyo kwa sasa wanafunzi ninao, lakini sio kama labda ni rasmi. Ni wanafunzi nakwenda nikipata muda nawafahamisha.
na madrasa yako inapatikana labda maeneo gani?
Madrasa yangu ambayo nawafundisha watoto ipo maeneo ya Mwanakwerekwe, Madrasatu Kulla Tainia Islamia.
Mashallah, shukran sana ndugu Waislamu, kama mnavyoona huyu ni shekhe wetu ambaye alitughania faslu ya pili katika, mashallah, nadhani jina lake pia mmelisikia.
Naam. Ustadh Abdallah mjomba Dawa. Inshallah.
Shukran, tunashukuru sana, asante.
Inshallah. Asante, asante.